Leo hapa Kilimo Halisi tutajifunza zaidi kuhusu ndizi. Hizi ndizi mbivu, si ndio? Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Yes, hongera kwa kazi nzuri.
Asante, pamoja na wewe.
Kitu kimoja nilichokuwa nataka nifahamu, hapa mnauza ndizi mbivu, sio?
Ndio, ndio.
Naomba uniambie mnafanyaje mpaka ndizi zinaiva namna hii?
Okay, sawa. Wakati wa kuivisha unakatakata kwanza kwenye mkungu, alafu unachukua kitu kama tenga hivi unaweka matenga ni kama haya.
Ndio. Ndio. Matenga ndo kama haya? Okay, ndio, ndio.
Ehe. Unachukua nailoni ambayo haijatoboka kabisa, unaweka zile nailoni kwenye tenga. Ukishaweka unatafuta parachichi ambayo ni bichi, sio maparachichi ya kuiva, parachichi bichi.
Ndio. Kwanza na swali moja.
Ndio.
Faida ya kuweka nailoni ambayo haijatoboka wakati wa kuivisha ndizi ni nini?
Okay. Faida ya kuweka kwenye nailoni ambayo haijatoboka, zinaiva vizuri bila usumbufu. Yaani ukiweka kwenye nailoni ambalo limetoboka, hazitaiva zote, zinaiva nusu nusu. Lakini ukiweka kwenye nailoni ambayo haijatoboka kabisa, zinaiva vizuri, alafu zinakuwa na zinavutia, alafu zitakuwa na rangi nzuri baada ya kuivisha vizuri.
Ndio. Okay. Na kitu kingine cha nataka nifahamu ni kazi ya parachichi ni nini kwenye
Ndio. Okay. Kazi ya parachichi kwenye ndizi linatia ndizi joto ili ndizi iive kwa haraka.
Na parachichi unaweka bichi.
Ndiyo, ni bichi.
I say hongera sana. Kitu kingine ninachotaka kufahamu, unafanyaje ukitaka kuisafisha ndizi umbali mrefu, labda itoke hapa Sadala iende labda Moshi mjini?
Amina, asante. Ndio. Eh. Aha, sawa. Ikishaiva tayari unatafuta kitu kama nani hapa nayaona masago tunasema.
Ndio.
Sisi tunasema ni masago ya migomba.
Masago ya migomba. Ndio.
Alafu unayaweka, unaweka ukipanga ndizi, unapanga ndizi kichane kimoja baada ya kingine unapanga, alafu unaweka masago ili isije kaharibu hii nyenzie isije kamharibu mwenzake hapo.
Ndio. Okay. I say mama, hongera sana. Unafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kupitia biashara ya ndizi unasaidia watoto, unasaidia familia kwa ujumla.
Asante sana baba. Ehe. Familia ndio, na watoto pia kusoma.
I say hongera sana. Kwa hiyo unawashauri nini wakina mama ambao wataangalia hii video kwamba wanaweza wakafanya biashara ya ndizi na wao wakafanya familia, sio?
Asante baba. Eh, ehe, kabisa.
Wakaendesha familia.
Mi nawashauri kwamba wamama tujitahidi kufanya kushughulika kwa zaidi ili tuweze pia kulea familia zetu ziweze kuwa na afya nzuri, pia waweze pia tuweze kusomesha watoto wetu.
Ndio. Kitu kimoja ambacho ni cha muhimu nimesahau kuuliza kuhusiana na ndizi.
Ndio.
Umeniambia kwamba jinsi ya kuandaa mpaka ziive mpaka zifanyeje, lakini hii ni ndizi aina gani ambayo watu wengi wanapenda kuila?
Aha, asante. Hii ndizi inaitwa ndizi Kimalindi. Sio ndizi zote ambazo labda zinaivishwa hivi alafu zinafaa kuliwa mbivu.
Kimalindi. Ndio. Ndio.
Kuna ndizi ambazo kama ndizi mshare zenyewe ni za kupika tu, sio za kuivisha ziwe mbivu.
Kwa
Ila hii ndizi inaitwa ndizi Kimalindi.
yenyewe kimahindi inafaa kuliwa kama imeiva, lakini pia kama
Hata kama na chakula pia. Kwenye chakula pia ikiwa mbichi inafaa kuliwa.
okay. Ni kuna jarida nilikuwa nalifuatilia, wamezungumzia kitu mojawapo ambacho faida za kula ndizi.
Kupikia. Ndio. Ndio.
Moja, hata wewe pia wateja wako nitakiwa waambie, ni kati ya kitu ambacho kinapunguza stress.
Mhm.
Kitu kingine, watu wanaofanya mazoezi, hii inasaidia sana.
Ndio. Eh. Eh.
Nikiangalia hata kwenye timu nyingi za mpira, kabla ya kuingia uwanjani au wakati off time, wachezaji wengi wanapewa ndizi kwamba ni tunda ambalo linaongeza nguvu kwa haraka.
Ndio. Eh.
Labda wewe kwa kuwasaidia unafahamu kitu gani kingine faida za kula ndizi?
Aise, kwanza hapo nakushukuru sana kwa kunipa faida za ndizi, maana kuna wakati mimi nilikuwa sijui kama zina faida nyingi kiasi hicho.
Ndio. Ndio.
Na mimi nilikuwa najua kama tunda. Kwamba tunda unaboresha tu kwenye chakula na unakula kama tunda.
Kama tunda. Wow.
Lakini kumbe
Kuna mtu mwingine bila ndizi hawezi kula ubwabwa.
sawa kabisa.
Okay. Mimi nashukuru sana, asante sana mama.
Asante baba.